Bwana asifiwe. Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Pastor Dominic, kwa jina maarufu nafahamika kama Kiboko ya Wachawi. Nimetumia salamu hizi mbili nikiwa na sababu kwamba taifa hili halina dini moja kwa maana ya aidha Wakristo pekee au Waislamu pekee yake. Bahati nzuri tumekuwa tukishirikiana linapokuja swala linalo husisha taifa, linapokuja swala mbali linamhusisha Mungu. Mungu ana dini by the way. Kwa hiyo haijalishi unasikia ni nani atasimama, jina lake limekaa vipi, alafu la kwako limekaa Kiislamu ukasema labda kwa sababu mimi ni Muislamu ule mkutano haunihusu kwa sababu mimi sio Mkristo. Hapana. Mungu ni kwa ajili ya sisi wote. Mungu ni kwa ajili ya kila mtu na kila mtu anamhitaji Mungu. Haijalishi ni nani ambaye atatumika kuzungumza, lakini cha msingi kwa sababu anazungumza kwa niaba ya Mungu, basi na aliye na dini na aliye Mkristo na aliye Muislamu, kila mtu anakaribishwa. Niseme hivi, tukitoka hapa tunaelekea uwanja wa Taifa. Yes, tukitoka hapa wote sasa hivi hivi tunaelekea uwanja wa Taifa, na nina uhakika, nataka niwaambie walioko majumbani, ukiona sisi tumekaa hapa kwa heshima ya rais wa huduma yetu, kwa maana ya mitume na manabii yuko hapa, mlezi wetu yuko pale, lakini pia ninaye Prophet Clear Malisa. Maana yake ukiona watu wanakuja pamoja hivi inamaanisha Mungu yupo katikati yetu. Sasa imeandikwa wakiwepo wawili au watatu wakikusanyika kwa jina langu, basi Mungu anakuwepo katikati yetu. Kwa hiyo niseme hivi, haijalishi unasumbuliwa na nini. Sasa Prophet John Chi ambaye amekuja sio mtu mdogo. Nadhani pengine wewe ambaye utanipata sasa hivi pengine haumjui sana, lakini ukiona tumekaa hapa tunaongea habari yake, basi uwe na uhakika kuna historia kwenye maisha yako inaenda kuandikwa. Lakini namba 2 ni kwamba mkutano wenyewe unasema heal Africa and heal our country. Iponye Afrika, liponye taifa letu. So hili ni swala la kitaifa. Kitu nakifahamu kuhusu Tanzania ni kwamba Watanzania watu wakarimu. Watanzania ni waungwana, alafu Watanzania ni watu wa imani, wacha Mungu. Linapokuja swala la imani, Watanzania siku zote husimama mstari wa mbele. Hawajawahi kumwangusha Mungu. Taifa hili halijawahi kumwangusha Mungu hata siku moja. So popote pale unaponisikia, usije ukakosa tukio hili muhimu ambalo linafanyika, ambalo pengine Mungu anaweza kukutana na maisha yako. Mwisho wa siku baki unahangaika na waganga wa kienyeji, ubaki unahangaika na hospitali and whatever. Huu ni wakati ambao Mungu anataka kutembelea maisha yako kupitia Prophet John Chi kwa mkutano ambao ameuandaa mtumishi wa Mungu mkubwa ambaye tuko naye hapa, Prophet Rolinga, amelisimamia ili tukio. Ameweka gharama kubwa na hajachaji mtu yeyote kiingilio. Ameweka huduma ya usafiri bure, hakuna kiingilio, watu wanaingia bure, maombezi ni bure, unabii ni bure. Sasa sijajua ukishindwa kufika alafu kesho uje uanze kuhangaika na mimi nitabirie, nitakuwa sijakuelewa. Nitakuwa sijakuelewa kabisa. So what I'm trying to say ni kwamba haujachelewa bado. Haijalishi uko wapi. Kama mtu ametoka Cameroon, kama mtu anatoka Cameroon yuko hapa, sembuse wa Morogoro, sembuse ambao uko Kilimanjaro, wewe ambaye uko hapa Mbagala, hauko mbali. Unaweza chukua hata bodaboda ukawai. Bahati nzuri mimi mwenyewe nitakuwepo, rais wa mitume na manabii atakuwepo, Prophet Rolinga atakuwepo. Alafu pia nikwambie kitu, ni ili nakuibia mwisho wakati namalizia. Ukiona serikali inakubali jambo lolote, tunayo serikali ambayo inaundwa na watu makini sana. Tunayo serikali na watu smart. Ukiona mtu kama waziri mkuu anakubali kuwepo kwenye tukio la imani kama hili, basi ujue uhakika anaamini Mungu yuko kwenye lile eneo. Sasa kama viongozi wakubwa ambao tuko nao wanaweza waamini Mungu yuko mahali pale, sasa wewe ukishindwa kuamini unanitia wasiwasi na unanitia mashaka. So bibi yangu, babu yangu, baba, mama, dada, kaka and whoever, mimi nataka nikwambie haujachelewa bado. Clip inapokufikia, chukua usafiri, elekea uwanja wa Taifa, tukutane pale tukiwashe pamoja. Alafu leo ni Ijumaa, kesho Jumamosi utaona vitu hujawahi ona. Hata kama una mtu amefia nyumbani, wewe njoo naye tu. Nina uhakika Prophet John Chi atafanya, kwa sababu Mungu ndiye anayemtumia. So by concluding, no much to say. Na washukuru waandishi wa habari ambao tumekuwa nao, na tuliombee tukio, na tuna uhakika Mungu atakuwa.
Rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania.
Niko hapa leo kuwajulisha kwamba tuna ugeni mkubwa sana hapa nchini kwetu Tanzania. Mtumishi wa Mungu Apostle John Chi tayari ameshaingia nchini. Tumepata muda mzuri wa kufanya mazungumzo naye kwa kushirikiana na watumishi wengine wa Mungu. Mkutano huu tunauona ni mkubwa sana, ambapo kila Mtanzania na kila mtumishi wa Mungu anapaswa kushiriki. Kama mnavyofahamu, siku ya leo Mheshimiwa Waziri Mkuu atafungua mkutano huu, na hapa niko na Nabii Clear Malisa, nabii wa hatima, pamoja na Nabii Dominic kiboko ya wachawi. Tumekuwa na muda mzuri sana pamoja na mzee wetu mlezi, baba yetu Dastan Maboya, Nabii Rolinga ambaye ni mratibu wa mkutano huu pamoja nasi. Tumeona vema tuwaalike watumishi wa Mungu, na nitumie nafasi hii kuwaagiza mitume na manabii, wachungaji, walimu na wainjilisti nchi nzima ya Tanzania, bado hatujachelewa. Siku ya kesho wote tufike pamoja na watu wetu. Mkutano huu sio wa mtu binafsi, ni mkutano wa kuliponya na kulibariki taifa letu. Na Apostle John Chi wote mnamfahamu kwamba ni mtoto wa TB Joshua, na Mungu amempa vipawa vingi na uwezo mkubwa sana katika kutenda miujiza. Kwa kama kuna wagonjwa na wenye shida mbalimbali, nitumie nafasi hii kuwakaribisheni sana. Baada ya kusema hayo, niwakaribishe manabii waweze kuzungumza kwa niaba ya watumishi wengine wa Mungu. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Prophet Clear Malisa ama nabii wa hatima pekee Tanzania.
Yeah.
Mungu ametupa dhamana na oh. Katikati. Hallelujah. Kwa majina naitwa Prophet Clear Malisa, nabii pekee wa hatima Tanzania. Mungu ametupa fursa ya kuwa na mtumishi wa Mungu Apostle John Chi kutoka Cameroon, ambaye kama alivyokwisha kutangulia kusema Rais wa mitume na manabii Joshua Mwantala, kwamba ugeni huu sio wa Apostle Lulinga peke yake. Ugeni huu ni wa nchi ya Tanzania. Maandiko matakatifu yanasema ampokeaye nabii kama ni nabii atapokea thawabu ya nabii. Pale viwanja vya Benjamin Mkapa ndiko tunakoelekea, na pale ndiko ambako kwa siku hizi mbili Mungu atakuwa akishuka akiwahudumia watu wake, wachungaji wote, maaskofu, akiwepo baba yetu mlezi Bishop Dastan Maboya, mitume mbalimbali ambao wengine hawajapata fursa ya kuja live, wamekwisha kutangulia.
Yeah.
Na sisi tukaona ni vyema tuseme na wewe ambaye upo nyumbani, wewe ambaye ni Mkristo, wewe ambaye ulikuwa kipenzi cha huduma ya Prophet TB Joshua. Hakuna Mkristo ambaye maisha yake hajawahi kuguswa au hakuna kanisa ambalo halijawahi kuguswa na maisha ya Prophet TB Joshua. Leo hii TB Joshua amekuja kupitia Apostle John Chi. Mungu akubariki, na serikali iko pale, serikali yetu nzuri, na kila mmoja yuko tayari kubarikiwa. Kwa hiyo wewe ambaye umekuwa ukifuatilia huduma anazozifanya, wewe ambaye ni Mkristo na wewe ambaye mwenye moyo wa Mungu na sio moyo wa dhehebu, karibu tumsherekee Yesu. Mungu akubariki. See you there. Kwa kesho kuanzia mchana Jumamosi, kuanzia mchana saa 7 watu watakuwa tayari wanaingia. Kwa leo watu wanatiririka wengi, na kuna baadhi ya maeneo ambayo magari yanapatikana tayari, ila kesho asubuhi ukisikiliza 106.9 utakuwa ukipewa direction ya vituo wapi magari yanapatikana. Popote ulipo, karibu. Uko mkoani, karibu tushirikiane pamoja. Hili ni la kwetu sote.
Yes.
God bless you.
Thank you.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.